Namna ya kwanza ambayo tutakwenda kuitekeleza hivi sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ataka kutekeleza swala hii ya hofu, namna ya kwanza alikuwa akiwapanga masahaba zake safu mbili. Namna ya kwanza akiwapanga masahaba zake safu mbili. Safu ya kwanza inakuwa iko pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utekelezaji wa hiyo swala, lakini safu nyingine inakuwa katika upande wa maadui, inaelekea upande wa maadui. Na namna hii ni pale ambapo itakapokuwa maadui wapo katika upande ambao si upande wa kibla. Namna hii ni pale ambapo watakapokuwa maadui wapo katika upande ambao si upande wa kibla. Sasa safu ya nyuma ndiyo hiyo ambayo imeelekea katika upande wa maadui, na safu ambayo yamfuata imamu ndiyo hiyo ambayo iko pamoja naye, na imamu yuko tayari kuanza sala ya hofu. Hizo ambazo wamezishika ndio mfano wa silaha zao ambazo wazitumia katika hivyo vita. Sasa swala hii kwanza, imamu ataswali pamoja na hii safu ambayo inamfuata. Safu ya kwanza atakwenda nayo, atakamilisha rakaa ya kwanza. Baada ya imamu kuweza kusimama kama alivyokuwa hivi sasa, hii safu ya kwanza itakamilisha yenyewe rakaa ya pili iliyobaki, kisha inaondoka hii safu ambayo ilikuwa pamoja na imamu, aliyekuwa imamu bado amesimama, yaondoka yaenda kuwapokea wale ambao wako katika upande wa maadui, kisha wale nao waja wapanga safu na imamu, aliyekuwa imamu amemkuta akiwa amesimama na ana rakaa moja, wataswali na imamu rakaa moja iliyobaki, kisha imamu atathibiti hali ya kuwa amekaa katika kikazi. Hawa watasimama, watamaliza rakaa ya pili, watakaa tashahudi, kisha imamu atatoa salamu pamoja nao. Kisha hawa ambao wameelekea upande wa maadui watakuja. Naam, hivi sasa tunaenda kuangalia kwanza hiyo swala ambayo inapotekelezwa. Hebu imamu, tunaomba tuanze hiyo swala. Hapo imamu asoma takbira na safu yake ambayo inamfuata pia nao wamesoma takbira. Kisha kinachokwenda kufuata hapo, imamu atakwenda kurukuu. Imamu ameenda kurukuu pamoja na safu ambayo yamfuata, hali ya kuwa ile safu ya nyuma bado ipo katika upande wa maadui, imeelekea maadui. Imamu hapo ataitidali, bimaana atasimama tena na safu ambayo inamfuata, kisha atakwenda katika sijida, kisha atakaa kikazi baina ya sijida mbili na maamuma wake, kisha atakwenda sijida ya pili. Kisha imamu wetu anawasimamisha maamuma wake wakiwa wamekamilisha rakaa ya kwanza. Sasa kinachofuata hivi sasa unaenda kushuhudia kwamba imamu anakuwa ni mwenye kudhibiti, yaani amesimama kama alivyo. Hawa maamuma ambao wanamfuata imamu wao watakwenda kukamilisha rakaa ile ya pili. Hapo watakwenda kurukuu, kisha wanaitidali hapo, kisha wanakwenda kusujudu, kisha watakaa kikazi baina ya sijida mbili, kisha watakwenda tena mara ya pili kusujudu, kisha watakaa tashahudi, Watasoma tashahudi hapo, kisha tashahudi washamaliza, wanatoa salamu. Washamaliza salamu, hivi sasa kinachokwenda kutokea ni kwamba wanarudi tena katika upande wa maadui, na wale waliokuwa katika upande wa maadui wanarudi kuja kupanga safu na imamu wetu. Wakimkuta imamu yupo katika rakaa ya kwanza ambaye ameiswali pamoja na wale maamuma wa mwanzo, na hawa wakiwa wao ndio wanaanza rakaa, hivyo imamu wetu atawaswalisha wale wakiwa ni rakaa ya kwanza na yeye akiwa anakwenda kukamilisha rakaa ya pili. Imamu anakwenda kurukuu, kisha imamu atasimama nao. Imamu wetu anakwenda kusujudu, kisha imamu anakaa tashahudi, kisha imamu anaenda kusujudu tena, kisha wanakaa tashahudi. Imamu anakaa tashahudi, hawa maamuma wanasimama kwa sababu wao ilikuwa ni rakaa ya kwanza. Kisha wanakwenda kurukuu hapo, wanaita itidali, kisha wanakwenda kusujudu, kisha wanakaa kikazi kidogo, kisha wanakwenda tena kusujudu, kisha wanakaa tashahudi wakimkuta imamu yupo katika tashahudi, kisha imamu anakwenda kutoa salamu pamoja na maamuma wake. Hiyo ndiyo namna ya kwanza. Namna ya kwanza ya sala ya hofu. Namna ya kwanza ya sala ya hofu ni maana tuliona kwamba imamu alipanga safu na kundi moja kaswali nalo, ni imamu kupanga safu pamoja na maamuma wake, kama vile imamu apanga safu na maamuma wake, safu moja yamfuata imamu na safu nyingine bado yao katika upande wa maadui. Bado tuelezea swala ambayo maadui wanakuwa hawako katika upande wa kibla. Hivi sasa tunaenda kushuhudia swala nyingine hiyo, na swala hii imamu atawaswalisha hawa ambao wako pamoja na imamu. Kisha baada ya hapo, ile ya kwanza tuliona, kisha imamu athibiti akiwa amesimama, hawa maamuma wanakamilisha wenyewe. Sasa katika hii namna ya pili, maamuma hawa hawakamilishi. Watakaposimama pamoja na imamu, imamu atabaki akiwa amesimama, hawa maamuma wataacha, wataondoka, watakwenda upande wa maadui wakiwa bado wako katika sala yao. Watakwenda kupokea wale ambao walikuwa katika upande wa maadui, na wale watakuja kuungana na imamu, watakuja kuungana na imamu. Kisha baada ya hapo, huyu imamu ataswali nao hawa, imamu akiwa katika rakaa ngapi? Rakaa ya pili hiyo, imamu ataenda nao, kisha imamu atatoa salamu, hawa watasimama kwa ajili ya kumaliza rakaa yao ya pili. Kisha baada ya hapo wanatoka hawa wanakwenda kupokea wale ambao mwanzo walikuwa katika upande wa maadui, wa hali ya kuwa wale wapo katika swala na wanarejea tena na kuja kukamilisha swala yao. Hivi sasa tunakwenda kushuhudia hicho ambacho kinatokea katika namna ya pili.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Hapo imamu kashasimama pamoja na safu yake ambayo inamfuata. Angalia kinachokwenda kutokea kwamba wale waliokuwa pamoja na imamu wanaondoka, wanakwenda kupokea upande wa maadui, na wale ambao walikuwa katika upande wa maadui wanarudi tena kupanga safu na imamu, hali ya kuwa wale walioondoka wapo katika swala yao. Imamu anakwenda kuswali nao tena hawa waliokuja hivi sasa.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Hapo imamu atakuwa yeye kashakamilisha rakaa mbili, lakini maamuma wao wana rakaa moja. Sasa imamu anatoa salamu, maamuma wale wa kundi la pili wanamalizia rakaa yao moja iliyobaki, hali ya kuwa wale wa mwanzo wako katika swala yao bado hawajatoka wale katika swala, wameelekea upande wa maadui, lakini wakiwa bado katika swala. Kundi hilo limemaliza swala yake, hivyo sasa linaamka linakwenda kupokea wale ambao walikuwa katika swala hawajakamilisha, na wale wanarudi kwa ajili ya kukamilisha rakaa yao moja ambayo ilikuwa imebaki. Na ndugu Muislamu, hapo swala ishakamilika, wote washakamilisha rakaa mbili mbili. Hiyo ni namna ya pili. Hivi sasa kinachotokea, tunakwenda kushuhudia namna ya tatu ya zile namna miongoni mwa namna za swala ya hofu. Namna ya tatu ni pale ambapo itakapokuwa maadui wako upande wa kibla. Ni pale maadui watakapokuwa wako upande wa kibla. Namna hizi mbili ni pale maadui watakapokuwa upande tofauti na kibla. Hivi sasa tunaenda kushuhudia maadui wanapokuwa upande wa kibla. Na ndugu Muislamu, swala hii namna yake inatofautiana kidogo na namna zote mbili zile, kwa sababu namna hii imamu anapanga safu na maamuma zake wote. Imamu apanga safu na maamuma zake wote, maana safu zote mbili zikiwa zamfuata imamu. Imamu hivi sasa anakwenda kupanga safu pamoja na maamuma zake.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Hapo ndugu Muislamu, tizama vizuri kinachotokea, si kwamba wote wanakwenda kusujudu. Kinachotokea hivi sasa, imamu anakwenda kusujudu pamoja na kundi ambalo lamfuata, bi maana safu ambayo yamfuata yeye. Safu ya nyuma kabisa yeye itabaki ikiwa inaangalia upande wa maadui. Imamu anakwenda kusujudu.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Hapo kinachotokea hivi sasa, imamu atasimama pamoja na maamuma zake, kisha baada ya hapo wale maamuma wa kundi la nyuma wanakwenda kusujudu nao. Ndugu Muislamu, wote washatekeleza rakaa moja moja. Hebu angalia kinachokwenda kutokea hivi sasa. Wale wa nyuma wanapeana shifti, wanabadilishana, wa nyuma wanakwenda mbele, wa mbele wanarudi nyuma, wanabadilishana. Hivi sasa lile kundi la nyuma ambalo lilikuwa pamoja, kundi la mbele ambalo lilikuwa likimfuata imamu limerudi nyuma na la nyuma limeenda mbele. Hivi sasa imamu atakwenda tena katika mfumo ule ule wa mwanzo na kundi hili la mbele.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Imamu atakwenda kurukuu hapo na safu ya mbele.
الله الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
Hapo wote washakamilisha rakaa mbili mbili, hivyo imamu yuko tayari kwa ajili ya kutoa salamu.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Hiyo ni namna ya tatu. Ama ndugu katika imani, hivi sasa tunakwenda kutekeleza namna ile ya nne ambayo ni ya mwisho katika zile namna ambazo sisi tumeziandaa. Namna ya nne ya mwisho, imamu atapanga safu pamoja na waumini wake kundi moja. Imamu atapanga safu na kundi moja, kundi moja likiwa katika upande wa maadui. Imana safu moja itakuwa pamoja na imamu, safu nyingine itakuwa katika upande wa maadui. Lakini kitakachokwenda kutokea, hii nayo inatofautiana na namna nyingine ambazo zimepita. Imamu atawaswalisha hawa maamuma ambao wako pamoja naye swala kamili, rakaa mbili kamili, kisha imamu atatoa salamu pamoja na hawa, kisha wataondoka watakwenda katika upande wa maadui, kisha wale ambao waliokuwa katika upande wa maadui watakuja pamoja na imamu tena. Imamu atawaswalisha tena rakaa mbili zilizo kamili, kisha watatoa salamu pamoja na imamu.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
Hapo imamu ameswali pamoja na kundi lake hili la kwanza rakaa mbili kamili, kisha imamu atatoa salamu pamoja nao. Hapo washamaliza. Kisha hawa wanaondoka wanakwenda kuchukua nafasi ya upande wa maadui. Wale watakuja tena katika kuswali swala ambayo wao hawakuiswali. Imamu atawaswalisha tena rakaa mbili za kwao pia.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Hapo imamu kashakamilisha rakaa mbili pamoja na hawa ambao waliokuwa wamekuja, hivyo imamu anakwenda kutoa salamu pamoja na maamuma wake, na hapo swala inakuwa ishakamilika, makundi yote mawili yashapata rakaa mbili mbili. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, hapo tushamaliza namna zote nne zile ambazo tumeweza kuzichukua na kutaka kuziwasilisha katika wakati huu. Na ndugu zanguni katika imani, ambacho chatakikana kwa kila mmoja aweze kuzingatia, achukue mazingatio ya hiki ambacho wamekiona hapa, kwamba ni namna gani hawa walipokuwa wakiswali katika hali ya shida namna hii, katika hali ya mashaka namna hii. Lakini pamoja na mashaka yote haya, Allah subhanahu wa ta'ala hajawapatia fursa ya kuweza kuacha swala, akawataka waendelee kusali. Sasa ni wangapi katika watu leo hawataki kutekeleza swala? Hawapo katika hofu, wapo katika raha, wapo katika majumba, watu wanapitwa na sala wakiwa wamelala, wakiwa katika mishughuliko mbalimbali. Angalia waliopo katika hofu ya namna kama hii, watakikana waweze kutekeleza sala. Je, wewe ambaye husali ukiwa katika amani hivi, watarajia Allah ataweza kukukosa wewe? Kila mmoja aweze kuizingatia nafsi yake. Tubadilike hivi sasa, tuazimie kuweza kusimamisha sala tano kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuweza kuzisimamisha. Ndugu zanguni katika imani, mimi nitakuwa sina ya ziada, na mpaka kufikia hapa niseme subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, wastaghfiruka wa atubu ilayk.